Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Tukufu kwako e Bwana. Wakati ule Yesu alikuwa njiani kwenda Yerusalemu, alipita kati ya Samaria na Galilaya. Alipoingia kijiji kimoja, watu 10 wenye ukoma walikutana naye, wakasimama mbali kidogo, wakapasa sauti wakasema, Yesu, Mwalimu, utuhurumie. Alipowaona akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Basi walipokuwa wanakwenda walitakasika. Mmoja wao alipoona ameponywa, akarudi akimtukuza Mungu kwa sauti kubwa, akamwangukia kifundifundi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akasema, Je, si wote 10 waliotakaswa? Wale 9 wako wapi? Katika Kristo. Hii ndiyo habari njema ya wokovu wetu. Sifa kwako e Kristo. Mhujaji wa matumaini, pamoja katika sala, Zaburi ya leo inatukumbusha kwamba Mungu aliyetuumba sote kwa wema wake amefunulia mataifa yote, amefunulia watu wote habari za wokovu. Na habari hizi za wokovu tunazipata kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo, ambaye huwa tunaambiwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata ikabidi atoe mwanawe wa pekee, ili kila mtu anayemwamini kushika neno lake, kulifuata, aokoke na asipotee. Kutembea kama watu waliojaa matumaini tukisali. Na hii ibada ya misa ni sala kuu. Mwezi huu wa 10 tunahimizwa tunyenyekee katika sala ya Rozari Takatifu, tukikumbuka aliyopitia yote Yesu, the mysteries of Christ, na tuombe msaada wa mama wa Yesu, mama wa kanisa, Mama Bikira Maria. Jumapili iliyopita tulikumbushwa kwamba tumejaliwa imani, na imani hiyo hata iwe dogo, cha muhimu kabisa ni iwe quality faith. Tusidharau imani yetu, hata ikiwa dogo, Mungu ataendelea kusikiza sala zetu tukiweka mawazo yetu, nyoyo zetu katika hizo sala na katika hiyo na matumaini tuliyo nayo. Ukiangalia masomo ya leo, basi tunaambiwa hatuna budi kumtolea Mungu shukurani kwa sababu ya kutuumba, uwepo wake katika maisha yetu, baraka zinazoandamana nasi katika maisha na mambo mengi. Tukiketi hapa tuhesabu yale tumefanyiwa na Mungu ni mengi zaidi, lakini tumepewa tu mifano kadhaa katika masomo ya leo. Kwenye somo la kwanza, tukianzia pale, tunasikia kwamba uponyaji kawaida huwa unapatikana ama unaandamana na unyenyekevu. Uponyaji unaandamana na unyenyekevu. Tunakutana na kamanda mmoja mkuu wa jeshi, na wale wanafahamu shughuli za kijeshi, wanajeshi wana mamlaka, wanaheshimika, hasa wale wakubwa wanapigiwa nini? Saruti. Tuko na wengine hapa ingawaje hawajitambulishangi. Huyu kamanda wa jeshi hata akiwa na cheo chake alipatana na ajali. Sikuwa na ugonjwa ni kama ajali ambayo haina nini? Kinga. Lakini kinga zote zina tiba ukimheshimu na kumwamini Mungu. Sasa huyu kamanda ana ukoma, leprosy, na ni ugonjwa ambao ulikuwa unafanya mtu afungiwe kama vile tulikuwa tunafungiwa wakati wa COVID-19. Kwa bahati nzuri, yule kamanda alikuwa na msichana mmoja wa kazi, na kule alikuwa anaenda kanisani, akaambia mkubwa wake, tuna mtu wa Mungu kule kwetu anaitwa Elisha, ukijitambulisha kwake ni mtu wa Mungu, anaweza kukusaidia na utapona. Yule kamanda akatumanisha akutane na huyu mtumishi wa Mungu. Alipopata ujumbe, aliambiwa na Elisha, ukitaka kupona itabidi uende kwenye mto Yordani, ujitumbukize pale kwenye maji yaliyokuwa na matope. Mara ngapi? Mara saba. Tunapozungumzia saba, tukumbuke 7 is a whole, is a perfect number. Nishawaambia before kwamba for instance tuna siku 7 kwa wiki. Ulimwengu ulikamilishwa kwa siku ngapi? 7. Tuna vipaji 7 za Roho Mtakatifu, na pia tuna sakramenti ngapi? 7. Sasa huyu ameambiwa ajitumbukize na ajioshe kwa maji mara ngapi? 7. Akaanza kufikiria. Si mnasikia ni mkubwa wa jeshi na ana kiburi, na akiwa na kiburi chake akawa torn between hiyo pride na kupona. Lakini kwa sababu alitaka kupona akasema nitaenda tu. Akienda alikuwa anajiuliza, mbona niende kwa hako kamto kadogo na kana uchafu? Huku Israeli si kuna mito mingi na ina maji safi na mingi, mbona nitumwe hapo? Akaenda tu, lakini alipojiosha kwa haya maji, tumesikia alipona, ngozi yake ikawa kama ya mtoto mdogo wa kuzaliwa, kama huyu ameshikwa hapa na Jane, ingawa amelala. Watoto ni wazuri na ni zawadi. Sasa akawa kama mtoto, na hata roho yake pia akaanza kunyenyekea, akajishusha, akaanza sasa kuomba msamaha, na akataka pia kumshukuru huyu mtumishi wa Mungu. Lakini yule mtumishi wa Mungu akamwambia, mimi sitaki hata malipo, nimefanya hayo kwa jina ya Mungu. Ingawaje baadaye alisema, hata kama hutaki nikulipe kitu, ningeomba nibebe kipande cha mchanga wa hapa nilipoponea nipeleke kwetu ili nibebe hizo baraka. Sasa tunayosoma hapa ni kwamba tukitaka uponyaji lazima tuwe watu wa kunyenyekea. Hata ukiwa kwa daktari, si lazima ujitambulishe useme unaumwa na wapi. Daktari akikwambia Vua nguo, utasema wewe ni mtu mkubwa. Utavua tu na atakupima. Akisema atakudunga shindano popote pale, si utakubali tu. You have to cooperate ili upone. Mungu wetu pia akiwa daktari nambari moja, tunahitaji kumtii. Akisema ukitaka kupona lazima uende maungamo, lazima uombe msamaha, lazima usameheane, lazima upende, lazima uhudumu kwa roho safi. Si hao masharti lazima tuandamane na yao. Ukitaka mazuri, si lazima uwe mtiifu. Saa zingine tunajipata kama Naaman, torn between our ego, our pride na kubarikiwa. Unaweza jipata na una karoho fulani kana kuuliza umechoka, labda ni Sunday, si leo naweza ombea nyumbani. Ushapata hiyo feeling, sinaweza omba nikiwa nyumbani na bado sala zifike. Lakini roho ingine inakwambia kumbuka, there is that element ya fellowship. Lazima ushirikiane na wenzako, muimbe pamoja, msamehewe pamoja, mtibiwe pamoja. There is strength in unity. Ama saa zingine umetenda dhambi. Ni nani huwa atendi dhambi kati yetu? Si sote ni wanadamu? Si Mungu anatujua in and out. Kuna vile visanduku vya maungamo, unajua wazi kwamba una dhambi, lakini karoho kanakwambia sinaweza tubu hata nikiwa nyumbani, naweza enda kwa chapo niombe. Yes, kuna msamaha, lakini Mungu ndiye mwanzilishi wa sakramenti ya nini? Ya kitubio. Sababu ukienda pale unapewa pieces of advice na unapewa absolution, unatakaswa na unawekelewa mkono. Na hakuna kitu mzuri kama daktari akikwambia nenda nyumbani, you have a clean bill of health. Ama ukiambiwa na padri enda nyumbani kwa amani, umesamehewa. Si unasikia vizuri? So hiyo roho ya kati ya kiburi na kutaka mema lazima tupigane nayo, na shetani anatufunga kwa hizo roho ambazo zinatuzuia kumkaribia Mungu zaidi. Alafu kwenye somo la pili tunazungumziwa mambo ya imani isiyofungwa minyororo. Paulo mtumishi wa Mungu, na ametoka mbali. Zamani alikuwa anatesa kanisa la Mungu, akakutana na Kristo mfufuka, akambadilisha, akamuita mara ngapi? Sauli, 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 mbona unanitesa? Si alisikia sauti ya Mungu? Si alibadilika akawa mtu mzuri? Hata sisi tunaweza kuwa wazuri. The biggest room we have in the world is of that of becoming better and better persons. Sasa Paulo amezeeka, amepitia mengi. Sasa hivi akizungumza ako gerezani na anaandikia kijana mdogo anaitwa Timotheo. Anataka kumpatia his piece of advice. Ni mzee akizungumzia kijana. Paulo anasema imani yetu ni zawadi ya hali ya juu, na hakuna yeyote anaye uwezo wa kufunga imani. Imani yetu haiwezi wekwa minyororo. Hata nikiwa huku gerezani bado ninahubiri. Usikubali mambo ya dunia hii ikufunge jela. Tunapoongea mambo ya kufungwa jela, hapa tunaishi na Father Paul ambaye ni National Chaplain wa magereza yote yetu ya Kenya. Na hayo magereza tutakaa nayo sababu wahalifu na wengine wa kuwekelewa, si hiyo mambo tutaishi nayo. Sasa huyu Father Paul huwa ananiambia wana kazi ngumu hasa kuongelesha wale ambao waliwekelewa mambo na inabidi wakae gerezani. Sasa kuna hadithi moja ya mtu alitembea gerezani. Hata sisi hutembea huko, majumuiya hutembea, mashirika hutembea kuzungumzia wale wafungwa, kuwapelekea vyakula, nguo na vitu vingine, hasa kuwaona. Sababu kuna mahali katika Injili ya Matthew Yesu anasema, nilikuwa korokoroni, ulienda kunitembelea? Sisi ndio tuko huru tuende kutembea. Kama vile wakati tulikuwa tumefungwa minyororo ya dhambi, si ni Yesu alitutembelea na akatufungulia kwa kumwaga damu yake. Sasa huyu mtu alipotembea pale gerezani, akazungumza na wafungwa, wakaimba nyimbo, wakasoma Biblia, wakazungumza juu ya maisha, pia siasa walizungumza, wakasema mambo ambayo ni current. Si mnaona kwa mfano sasa hivi kuna mbunge mmoja wa hapa karibu Kibra ametukana journalist, akamuita nini? Hamjasikia hiyo maneno? Akamuita takataka. Sasa hiyo ni kitu ina spread all over. Akazungumza mambo kama hayo, vile opposition inajaribu kuunganika, vile serikali inajitetea, vile vijana wetu Gen Z, mlisikia juzi wanataka kujenga hospitali kubwa zaidi hapa Afrika ambayo itakuwa na matibabu ya bure. Si ni current affairs? Ati kwa sababu serikali imeshindwa kuwajibika na mambo ya SHA na mambo mengine, hata kama inafanya, haifanyi kwa wote, inafanya kwa wachache, ama inafanya huku na huku haifanyi. Nisikia mtu mwingine akisema ati ni kama doa. Unaweza sikia mtu anasema doa yangu inafanya vizuri, mwingine anasema haifanyi. Ni kama pata na potea. Sasa baada ya kuzungumza hayo, akitoka kule gerezani, kule nje akakutana na rafiki yake. Akamwambia nini? Rafiki yangu, nimeenda gerezani leo na nimekutana na watu wengi wenye furaha, wenye kutabasamu. Wamefungwa ndio physically, lakini katika maisha yao wamejiachilia tu, wamefunguliwa, wameamua ni vizuri kukubali yanaisha. Sasa akaambia mwenzake, unajua hawa watu wako huru ingawa wamefungwa kuliko wengi wetu ambao tuko huku nje tumejifunga jela za kiburi, makasiriko, fitina. Hizo zote ni aina za jela. Wengine hawana matumaini. Leo hii Paulo anasema tuwe watu wa kushikilia imani yetu na tuendelee kuhubiri habari za kwamba Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anasamehe dhambi, anafufua hata wafu, kwa sababu hata ukifa si utafufuliwa na utaishi milele. Tusikuwe tumejifunga hapa ulimwenguni, na Mungu anataka tuwe huru. In John 10:10 Yesu anasema alikuja ili tuwe huru, tuishi maisha ambayo hayana stress, abundance, full of life, full of abundance. Nishaona mahali picha ya mnyama amefungwa kamba, na hiyo kamba imefungiliwa kwa kiti cha plastic. Naona viti kama vile ziko kule juu, na ni kiti ya kukaliwa na mtoto, lakini huyo mnyama hawezi toka hapo kwa sababu anaamini amefungwa, na kumbe akitembea anaweza vuruta hiyo kiti. Mambo mengi ambayo yanatufunga tunaweza jiachilia, lakini shetani anataka kutufunga, na ndio maana huwa tunasikia anatufunga kama vile dume huwekwa ring hapa kwa mapua, na ikishawekwa hivyo hata katoto kadogo kakuzaliwa kanaweza ivuruta, kwa sababu inasikia uchungu kidogo, inafuata. Tusikubali shetani atushike hivyo na tu control. Tumeokolewa na Yesu na nataka tuishi tukiwa na uhuru wa kweli. Namba tatu, hii mada kuu ya fadhila ya shukrani tunaambiwa tuizungumzie na tuhubiri habari zake. Tulianza kwa kusema wakati wa tukianza misa pale kwamba kila ibada ya misa huwa ni ibada ya shukrani, inaitwa sacrifice of thanksgiving. Eucharistia means sacrifice of thanksgiving. So kila wakati tukisoma misa huwa tunamtolea Mungu shukrani. Hata tukikuja tusome misa hata bila kuhubiri, hiyo shukrani inatosha. Lakini katika sala ya Ekaristi hapa huwa tunasikia kwamba shukrani zetu kwa Mungu hazimzidishii Mungu kitu, kwa sababu Mungu ni mwema kila wakati. Sisi ni wakati mmoja ama sisi ni vigeugeu, lakini Mungu ni mwema kila wakati. Hata tukimtolea shukrani hakuna kitu tunamuongezea. Hizi ibada za shukrani ni sisi zinasaidia. Isitoshe, ukiwa na mazoea ya kutoa shukrani unafunguliwa milango ya baraka. Mfano, mtu akikutendea mema umwambie asanti. Kama ni mwema, si atakwambia karibu. If you tell somebody thank you, this person will be obliged to say welcome. Just like St. Veronica Choir inaambia Kauchenga group here, thank you. Si mnasema asanti ya karibu. Mtu akikwambia karibu, si anakwambia ninaweza kusaidia tena na tena. Sasa imagine tuna mazoea kuambia Mungu asanti kila wakati, anakwambia karibu kwangu mwanangu, nikubariki, nikusamehe, nikuponye, nitimize ndoto zako, nikubarikie familia yako, nibariki watoto wako, nisikize sala zako. Shukran ni kitu muhimu. Nishasikia mtu mmoja akipeana hadithi kwamba kule juu kuna vikundi vingi vya malaika, na hasa kuna mbili zinatambulika. Kuna wale wa kupokea shukrani na kuna wale wa kupokea maombi ya watu. Ati wale wa kupokea maombi ya watu wako very busy, ni wengi, wakifungua sala zetu zikifika kwa Mungu. Lakini yule malaika wa shukrani huwa ameketi tu pale kama mtu anasoma gazeti ama Biblia tu, hana stress sababu hakuna watu wengi wa kutoa shukrani. Tufanye mazoea tuwe watu wa shukrani, si kwa jambo kubwa, hata mambo madogo madogo. Ambia hata mtoto wako asanti akikufanyia kazi. Ambia mzazi wako asanti, amekuzaa, amekulea, amekupeleka shuleni, amekuonyesha njia za Mungu, amekutembeza ukienda kuoa. Si kila wakati kazi yake, kila wakati kazi ya mzazi ni kubariki, lakini nyakati nyingi tunasahau kuambia mzazi asante. Wale watu wenye tabia nzuri wanashukuru hata wakisalimiwa. Unasalimia mtu, how are you? How are you today? Mtu anasema I am fine, thank you. It is a privilege to be greeted. Hata ikifika wakati wa kupokeshana amani, si ni privilege? Salimia mwenzako vizuri kwa kutabasamu, mwangalie kwa macho. Peace of Christ be with you. Na si kutabasamu tu, acha roho uzuri, joy itoke wapi? You never know, could be the person you are seated to next to ana stress nyingi, anahitaji hiyo encouragement. I wish you peace of God. Mtu anaishi vizuri mpaka Sunday tunakutana tena hivyo hivyo tu.
Sasa tuna hawa wanaume 10 na tunasikia mmoja tu ni mgeni, ni Msamaria. Na walipoambiwa enendeni mkajionyeshe kwa makuhani, na Yesu alikuwa katika safari kama mhujaji, alikuwa anaelekea Yerusalemu kukutana na kifo ili atuokoe. Lakini aliendeleza tu kazi mzuri, kila mahali ukienda tenda wema, nenda zako, hautajuta. Yesu aliendelea kutenda mema, sababu sisi ni wafuasi wake, tuendelee kutenda mema. Alipotuma hawa wanaume 10 wakajionyeshe kwa makuhani, kumbuke huu ugonjwa ni kama ule ule tu ulikuwa na Naamani, yule kamanda wa polisi wa jeshi. Hawangeweza kukaribia mtu, lakini Yesu aliwakaribia na akawatuma na baraka. Mmoja alipogundua amepona, hata hakufika kwa kuhani, alirudi nyuma. Alitambua kwamba Yesu ndiye kuhani mkuu, the high priest. Na aliporudi akajiweka chini miguuni, akanyenyekea, akaendelea kumwabudu Kristo. Na hapo hapo akaambiwa, nenda kwa amani, imani yako imekuponya, imekuokoa. Hakupona tu physically, lakini aliokolewa. Tukiwa na unyenyekevu, tukijongea mbele ya Mungu, tutapona na tutapata pia wokovu. Tuko na huyo Yesu ambaye ni daktari kati yetu, na hata tutampokea katika Ekaristi. Nishawaambia mara kwa mara, St. Augustine says that the food we receive here, the spiritual food, is medicine of immortality. Tukipokea Kristo na imani kwamba tunapokea dawa, tutapona. Na mara nyingi tumepona hata maradhi ambayo hatujui kupitia kwa hii dawa ya Kristo. Tuendelee pia kuwa watu wa shukurani. Waswahili wanasema asanti ya punda ni mateke. Saa zingine baada ya misa, baada ya kulishwa na neno, kulishwa na Ekaristi, kupewa nafasi ya kumshukuru Mungu hata kwa nyimbo za kutuliza nyoyo zetu, kutangamana na wenzetu, tukiambiwa nendeni kwa amani, unachomoka mbio kana kwamba kuna moto. Ni vizuri kutulia kidogo. Unatoa nini? Shukrani. Tulikuwa na padre mmoja alikuwa anasema tusikue kama kuku, akikula mahindi akishashiba anaanza kutawanya kwa miguu yake. Tusitawanye baraka, tuwe na nafasi nyingi za kumshukuru Mungu na kuombea wenzetu, ili sote tuwe na hiyo roho moja ya shukrani. Bwana awe nanyi. Tusimama tukiri imani. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia na vitu vyote vinavyo.